Na jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Damian Evans. Tuanze na masuala ya ufunguzi wa shule hapo kesho, ambapo shule zinapotarajiwa kufunguliwa kesho kote nchini na chini ya saa 24 maandalizi hayapo katika baadhi ya shule ambazo zinatumika kama kambi kwa walioathirika na mafuriko. Ukarabati wa shule zilizoathiriwa bado haujaanza na athari za mvua zaendelea kushuhudiwa maeneo tofauti na kuathiri shule. Levis Musumba anatuchorea taswira ilivyo.
Katika maeneo mengi, shule zinaendelea kutumika kama makazi ya wakimbizi. Swali kuu likiwa wanafunzi wa shule hizi watatumia madarasa gani watakaporudi shuleni hapo kesho.
Tuko na familia asilimia karibu 306 household who have been affected by the current floods.
Wamefurika kabisa, ile hali wamehamia huko shule inaitwa Nyang Muslim. Hata Sala Ward kuna cluster mahali imetengenezwa. Imesemekana kwa mdomo tu hapa ni cluster. Sasa mtu ahame hapa apige mguu 6 7 kilomita from here. Mama anabeba mtoto, yuko mlemavu. Itawezekana kweli?
Licha ya maagizo ya Rais William Ruto kutengwa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kununua upya vifaa vya kusoma vilivyoharibiwa na mvua, hofu imetanda kufuatia ufunguzi wa shule hapo kesho kabla ya miundo misingi kutengenezwa na vifaa vya kusoma kununuliwa upya. Siku moja kabla ya kufunguliwa kwa shule, shule kadhaa nchini zinaendelea kukabiliana na changamoto. Huko Tana River, shule ya msingi yenye wanafunzi 1200 imeathirika pakubwa baada ya mto Tana kupasua kingo na kusababisha maji kufurika shuleni humo.
Iko limeenda saa hii, na pia kuna haya madarasa hapa. Tunaona kuwa kuna hatari kubwa kwa watoto wetu waje wasome hapa. Kuna upungufu wa madarasa saa hii. Compound ya shule inaenda yote, imeanza chini mpaka saa hii inaisha mahali ambapo tuko hapa.
Kutokana na hayo, katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo amewahakikishia wazazi kuwa zoezi la ufunguzi litakuwa shwari na wameweka mikakati kabambe kuhakikisha wanafunzi wote wanafika shuleni.
We take back our children to school tomorrow. We have put enough mechanisms in place so that they can safely get back to the schools. And we will constantly be monitoring, working together with the Ministry of Education and all the schools, whether they are government sponsored or whether they are sponsored by the churches like the Anglican Church.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Na taarifa hiyo sio yake Levis Musumba bali ni ya Ann Musumba.